Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa channel yetu pendwa ya Ndindi Channel. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, ratiba ambayo imetoka hivi punde inaonyesha mabadiliko makubwa ya kikanuni kuelekea msimu mpya wa CRDB Federation Cup pamoja na Ligi Kuu ya NBC Premier League. Awali misimu mitatu nyuma iliyopita, mashindano ya Ngao ya Jamii yalikuwa yakizihusisha timu bingwa pamoja na mshindi wa pili pamoja na mshindi wa tatu na mshindi wa nne walikuwa wakifungua mashindano ya Ligi Kuu Tanzania NBC Premier League. Mashindano hayo ya Ngao ya Jamii ambayo yalikuwa yakifanyika kwa misimu mitatu mfululizo yalikuwa yakihusisha timu nne za juu ambazo zilikuwa zikimenyana. Mshindi wa kwanza alikuwa akimenyana na mshindi wa nne na mshindi wa pili alikuwa akimenyana na mshindi wa tatu. Mambo yamebadilika kuelekea msimu mpya wa NBC Premier League ambao unataraji kuanza hivi punde Septemba. Ligi Kuu ambayo itatarajia kuanza msimu huu wa 2025-26, Ngao ya Jamii imepangwa kufanyika baina ya timu mbili ambazo zitakutana kwenye Ngao ya Jamii. Timu hizo ambazo zitahusisha bingwa wa Ligi Kuu Tanzania NBC Premier League pamoja na bingwa wa CRDB Federation Cup, na kama ikitokea bingwa wa ligi ya NBC Premier League ndiyo bingwa wa ligi ambayo ni ya CRDB Federation Cup, basi watabadilisha na mshindi wa kwanza wa CRDB Federation Cup atamenyana pamoja na mshindi wa pili wa NBC Premier League ambaye kwa msimu wa 2024-25 bingwa wa michuano ya NBC Premier League alikuwa ni Dar es Salaam Young Africa, nafasi ya pili ikishikwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao watamenyana kwenye Ngao ya Jamii, kwa maana ya kuwa Dar es Salaam Young Africa ndo alikuwa bingwa wa CRDB Federation Cup pamoja na bingwa wa NBC Premier League kwa msimu wa 2024-25, hali inayopelekea kuianza dabi ya Kariakoo mapema sana msimu huu. Wekundu wa Msimbazi Simba wanajiandaa kwa kwenda kulipa kisasi cha kufungwa mara tano mfululizo na watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africa, huku Dar es Salaam Young Africa nao wakijiandaa kuendeleza ubabe ambao wamekuwa wakiufanya wanapokutana na Simba katika misimu mitatu mfululizo. Yanga wameshinda mara tano mfululizo walipokutana na Simba katika michuano mbalimbali tofauti. Ikumbukwe ya kuwa mchezo huu sio tu wa kwenda kufungua pazia la Ligi Kuu, ila mchezo huu ni wa mahasimu wa jadi Simba na Yanga, masimu ambao wanajulikana duniani na bara zima la Afrika, mchezo ambao una mvuto na msisimko ukiwa uwanjani, ndani na nje ya uwanja kwa dakika 90, mchezo ambao kabla ya kupigwa kwake shamra shamra zinakuwa ni nyingi nje ya uwanja pamoja na viongozi wake wananogesha. Hii inakuja mara baada ya timu hizi kuwa ni miamba zaidi ya miaka 50 iliyopita. Tuendelee kufuatilia chaneli hii kwa habari nyingi zaidi za kusisimua na za kuvutia. Nitakujuza kanuni na mabadiliko mbalimbali ambayo yanaendelea kuboreshwa na TFF pamoja na bodi ya ligi pamoja na wadau wakubwa wa michezo.